Bi harusi anafungua mlango, anamkuta bwana harusi anapelekewa moto na rafiki yake. Kumbe bwana harusi ni shoga. Bi harusi akazimia. Ilikuwa hivi. Leo kuna bonge la surprise kutoka kwa jamaa. Pisi inarudi nyumbani kwake, inakuta mazingira ya nyumbani kwake yamebadilika. Jamaa amepapamba vizuri, tunaweza kusema ameamua kupafanya nyumbani pawe kama sehemu za nje ambazo wapenda nao hupendelea kwenda. Hii pisi inaitwa Adiza na huyu mwamba anaitwa Dayo. Dayo, umenifanyia vitu vingi sana vya kuonesha kweli unanipenda na kunijali, lakini hii ya leo imezidi kuliko siku zote za nyuma. Adiza, tangia uje kwenye maisha yangu umenibadilisha vitu vingi sana. Umebadilisha mtazamo wangu kuhusu mapenzi. Adiza, napenda ulivyojasiri, upole wako na moyo wako wa kiutofauti sana, vitu ambavyo kila mwanaume anavitaka kwa mwanamke wake. Dayo, utanifanya nilie. Nasema haya yote kwa sababu nataka tuachane. Leo leo kazi ipo. Adiza akahisi labda Dayo atakuwa anamtania tu, akacheka sana. Dayo anamwambia Adiza hata ni hata kidogo, yupo serious, mahusiano baina yao yameisha. Adiza anashangaa inawezekanaje Dayo anataka kumwacha kiolela olela kama hivi? Anachojua wote wawili wanapendana. Na vipi kuhusu hii surprise? Aliandaa kwa kazi gani? Dayo anasema ameamua kuandaa hivi kama njia ya kumshukuru Adiza kwa yote mema aliyoyafanya kwenye maisha yake. Adiza anamuuliza Dayo, unataka nini? Nyumba ama gari mpya? Shida ni nini? Dayo anasema hiyo ndio shida yenyewe ya Adiza. Adiza kwa kuwa na pesa nyingi sana anaamini anaweza kumcontrol mwanaume. Dayo anasema ameshachoka kuosha vyombo, kumfulia, kukaa tu halafu pesa analeta mwanamke. Na kubwa zaidi, Adiza ni maji ya jioni. Adiza ni mshangazi wa miaka 40. Dayo anasema kuna muda akiwa anambusu Adiza huwa anahisi anambusu shangazi yake. Hili ni tusi zito sana kwa Adiza. Adiza akalia kwa uchungu sana. Kesho yake mama Adiza akaja kwa binti yake. Mama anashangaa kumwona Adiza yupo katika hali hii. Adiza anasema yupo sawa. Hapana. Mama akakazana, anataka kujua binti yake ana shida gani. Adiza akaanza kumpa mkasa wote mama yake, namna alivyoachwa na Dayo kwa bonge la surprise. Mama anamwambia Adiza, nilishakwambia mwanaume anataka awe juu ya mwanamke, hata umpe kitu chochote cha thamani, hakuna mwanaume anayetaka kuwa chini ya mwanamke. Baada ya kusema hayo, mama akamtaka Adiza aache kuwa katika hali hii ya huzuni, afunge ukurasa wa Dayo na ajiandae kuufungua ukurasa mpya wa mwanaume mwingine. Mida ya usiku, huku upande wa pili tunakutana na mwamba anaitwa Chuke pamoja na PASTOR. Huyu Chuke ametoka jela hapa. PASTOR anamsisitizia Chuke kurudi mazima kwa Mwenyezi Mungu, aache kabisa maovu yaliyomfanya mpaka aende gerezani. Anachokifanya Chuke ni kuitikia tu, ina maana ameelewa anachoambiwa na mchungaji. Wakati huo huo, simu ya mchungaji ikawa inaita. Mchungaji akasogea pembeni na kuanza kuongea na simu. Aliyepiga simu kwa mchungaji ni Mama Adiza. Mama Adiza anamwambia mchungaji ya kuwa binti yake ambaye ni Adiza ana changamoto kubwa sana. Adiza ana pesa na ni mzuri, lakini wanaume hawamtaki. Kinachosikitisha, Adiza ana miaka 40 sasa hivi na anakaribia kukoma kwa hedhi yake. Mama anaona endapo asipotumia nguvu ya ziada huenda asipate mjukuu. PASTOR akamtaka mama awe na subra, watafanya maombi na Adiza atampata mwanaume aliye sahihi. Wakati mama na PASTOR wanazungumza, Chuke yupo pembeni akisikiliza mazungumzo yote. Baada ya muda mfupi, tunamwona Adiza yupo nje anamsubiri mama yake amalize kufanya shopping. Adiza anageuka pembeni, anamwona Chuke. Adiza akampotezea, lakini Adiza akaona Chuke bado ameganda tu anamwangalia, ikabidi amuite. Chuke akasogea mpaka alipo Adiza. Chuke anasema muda wote alipokuwa amesimama akimtizama Adiza, Roho Mtakatifu wa Bwana alikuwa akimtaka aje kwa Adiza, kwa maana ndiye mke wake mtarajiwa. Chuke akajitambulisha jina lake, akataka kulijua jina la Adiza. Adiza akamchapa sonyo Chuke na kumwambia akamuulize huyo Roho Mtakatifu jina lake. Mama akamwomba radhi Chuke kwa kitendo alichokifanya Adiza. Chuke akaupokea msamaha wa mama kwa unyenyekevu. Mama na Adiza wakaingia kwenye gari. Walipofika nyumbani, mama Adiza ana furaha sana leo, ameyaona majibu ya Mwenyezi Mungu live kwa macho yake, kwa maana alikuwa akimwomba Mungu ampe binti yake mwanaume, lakini Mungu amezidisha double double, amemleta mwanaume ambaye ni mtu wa Mungu kabisa. Anayeongelewa hapa ni Chuke ambaye amejileta kama pasta. Adiza anakataa, hawezi kuwa na mwanaume asiyemfahamu. Mama anamuuliza Adiza, hao wanaume aliokuwa akiwafahamu sasa hivi wako wapi? Mama anamtaka Chuke awe mkwe wake. Kesho yake Adiza akiwa anafanya jogging, kuna chizi akamshtua Adiza. Adiza akiwa anamkimbia chizi, chizi naye akawa hachoki kumfuata Adiza kwa nyuma. Ikambidi Adiza asimame, akamuuliza chizi kipi anachokitaka kutoka kwake. Chizi anasema anamwona Adiza na pasta wakiwa pamoja. Adiza akaona anachanganya tu, akaendelea kufanya mazoezi, lakini chizi anakazia na kushangilia kabisa, pasta, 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 pasta. Adiza alipofika nyumbani akaanza kumhadithia mama yake kisanga alichotoka kukutana nacho baada ya kukutana na chizi. Mama Adiza anamwambia Adiza ni Mungu anajaribu kuongea naye kupitia kinywa cha chizi aliyetoka kukutana naye, ila kwa kuwa Adiza ni mjuaji hatoamini kuwa yule chizi ametumwa na Mwenyezi Mungu. Mama anaona kuna kila dalili ya kuwa Chuke ndiye aliandaliwa kuwa mume wa Adiza. Tena akamsisitizia Adiza isiishe siku ya leo bila kumtafuta Chuke. Adiza akagoma akaenda chumbani. Mama akaona jukumu la kumtafuta Chuke alifanya yeye mwenyewe. Mama akamtafuta Chuke. Kesho yake Chuke akawasili katika nyumba ya Adiza. Adiza akamkaribisha Chuke, lakini kabla ya yote Chuke akataka wasali kwanza. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa kuziongoza hatua zangu kwa huyu mwanamke, mfanye akalitii neno lako, mfanye akanitii mimi. Adiza akampiga jicho Chuke. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu, amen. Baada ya kumaliza kusali, Chuke anamwambia Adiza eti hawezi kuvumilia kumwona Adiza akiwa katika haya mavazi, maziwa yanaonekana, mapaja yako wazi. Adiza anasema lakini nipo nyumbani. Hata kama. Chuke anasema Adiza anakaribia kuwa mke wa pasta. Adiza akashangaa, mbona bado hajakubali kuwa mke wa pasta? Adiza akakubali yaishe, akamuuliza Chuke angependelea kunywa kinywaji gani. Chuke anasema maji tu yanatosha kwa sababu amefunga. Umefunga lakini bado unakunywa maji? Adiza akapotezea akaenda kumletea maji. Leo Chuke amekuja tena kwa kina Adiza na muda huu anamfanyia masaji bibie. Adiza anashangaa kuona Chuke ni fundi pia katika haya mambo. Chuke anasema kuna vitu vingi sana anaviweza nje ya uchungaji wake. Chuke akiwa katika kazi yake, kuna sehemu akaigusa, bibie akachia sauti ya miguno, tayari damu imeshaanza kuchemka. Chuke anamwambia Adiza hii sauti anaipenda sana. Adiza anashangaa kuona pasta anavutiwaje na miguno ya kupelekeana moto. Chuke anamwambia Adiza hata yeye ni binadamu pia, ana hisia. Muda ukasogea sana mpaka mishale ya saa 7 za usiku. Chuke anataka kuondoka, Adiza anamzuia asiondoke, alale tu hapa hapa kwa sababu muda umeshaenda. Chuke akasisitiza anataka kuondoka na asijali, damu ya Yesu itamlinda. Basi Adiza akampa funguo ya gari Chuke atumie gari yake ili afike anapoenda kwa usalama zaidi. Kumbuka Adiza ana pesa na magari anayo ya kutosha. Usishtuke kuona anawezaje kumpa mwanaume gari. Mama Adiza akatoka na kushanga kuona Chuke ameondoka. Adiza akaelezea Chuke mwenyewe ndiye alilazimisha kuondoka usiku huu, lakini amempa gari yake. Mama anaona hili la kumpa gari bado halitoshi. Mama anataka Chuke ahamie kabisa kwenye hii nyumba wawe wanaishi pamoja, ukizingatia hawa wachungaji wengi huwa wanaishi katika nyumba za makanisa. Adiza akakubali japo kishinga upande. Kesho yake Adiza akiwa anafanya kazi, ikasikika hodi haraka sana. Adiza akainuka na kuja kufungua mlango, anayeingia ni Chuke. Adiza akamsalimia Chuke na kuja kuendelea na kazi zake. Hiki kitendo kikamkera sana Chuke ambaye hapa ataishi kwa msaada tu. Chuke anataka Adiza angemkumbatia, angebeba mabegi yake na kuyapeleka chumbani. Hata siku haijaisha tokea apewe msaada wa kuishi hapa. Chuke tayari ameshajipachika vyeo, yeye ndiye mwanaume katika hii nyumba, hivyo anapaswa kupewa heshima. Adiza akainuka akamkumbatia Chuke, kisha akabeba begi la nguo la Chuke na kulipeleka chumbani. Kesho yake Chuke anapiga Sosi hapa ugali, pale rosti ya nyama. Adiza akaja na kumwaga Chuke, lakini kabla hajaondoka Chuke akajifanya anataka kumwombea Adiza. Adiza dada wa watu akayapokea maombi ya Chuke, kisha akaelekea zake kazini. Baada ya muda Adiza anarudi kazini, anamkuta Chuke yupo chumbani. Chuke akampokea pochi Adiza na kuanza kumwambia, unakumbuka niliwahi kukwambia kuna upande wangu wa pili ambao haujui eh? Leo nataka nikuoneshe huo upande. Chuke akaanza kumtomasa Adiza, akamuinamisha na kuichomeka kinyume cha maumbile kwa mparange. Maumivu ya kutembelewa katika njia kuu ya kuelekea chooni yakamfanya Adiza ashindwe hata kutembea vizuri. Msaidizi wa Adiza ambaye pia ni shoga yake aitwaye Kemi akamuuliza Adiza amekutana na nini mpaka yupo katika hali hii. Adiza anamwambia Kemi jana alipelekewa moto na Chuke kinyume cha maumbile, halafu mbaya zaidi mchizi ana mashine ya mguu wa mtoto wa miaka 3. Kemi akaanza kupata mashaka, huyu Chike si mchungaji, anawezaje kufanya hivyo? Huko nje mama Adiza amemdaka jamaa akiwa anachungulia katika geti lao. Mama akamwambia huyu jamaa endapo asiposema lengo lake ni nini mpaka awe anachungulia hapa, basi atawapigia polisi na kuwapa taarifa. Jamaa akabidi afunguke ukweli sababu ya kuwa hapa asubuhi yote hii. Mwamba anasema yeye ndiye aliyejifanya chizi, akajifanya anaona Adiza na Chuke wakioana, na huu mchongo alipewa na Chuke. Mama kusikia hivyo akamwingiza huyu jamaa mpaka ndani akayaseme mbele ya Adiza. Jamaa anaingia ndani akamkumbusha Adiza kuwa yeye ndio yule chizi aliyekutana naye siku ile alipokuwa akifanya mazoezi. Hakuwa chizi, yupo sawa kabisa. Hii fursa alipewa na Chuke. Yeye na Chuke ni marafiki tokea wakiwa gerezani, na wala Chuke sio pasta, ni tapeli wa mapenzi na pesa. Adiza kusikia hivyo akajisikia vibaya, na muda huo huo tayari Kemi ameshawapa taarifa mapolisi. Mapolisi wakaja na kumkamata Chuke. Mama Adiza akamwomba radhi Adiza kwa kilichotokea, lakini asijali, ndani ya wiki hii hii atapata mwanaume mwingine. Mama hampi upenyo binti yake wa kupumua, anaona hata sekunde moja ikienda bila ya Adiza kuwa na mwanaume ndivyo atakavyokosa mjukuu. Baada ya siku kadhaa kupita, Adiza akiwa na Kemi nyumbani wanafanya kazi, mama akaja. Leo amekuja na maji ya mtumishi wa Mungu Pastor Kileo. Mama akamtaka Adiza ayatumie haya maji asubuhi na jioni akienda kuoga. Ndani ya wiki tu atampata mwanaume aliye sahihi. Adiza akagoma. Kwa sasa anahitaji kupumzika, hataki mahusiano kabisa. Mama anaona huo muda wa kupumzika haupo kabisa. Hapa ni kuyaoga haya maji, kubustiziwa lisimame, lipstick ya kutosha na nguo za mitego mpaka mwanaume ajinasishe. Baada ya kipindi cha wiki moja kupita, leo Adiza akiwa anafanya shopping, kuna jamaa akaja. Huyu jamaa anaitwa Dele. Dele na Adiza walisoma wote sekondari. Wawili hawa wakafurahi kuonana baada ya miaka mingi sana kupita. Kisha wakabadilishana namba za simu, wakaahidi kuwasiliana hapo baadaye. Mida ya usiku sana, Adiza bado yupo kwenye kampeni yake ya kutokomeza stress za kimapenzi kwa njia ya pombe. Simu ya Dele ikaingia. Dele anamtaka Adiza wakutane sehemu wapate kinywaji. Tena itapendeza zaidi Adiza akija kwa Dele. Adiza akaona hili ni wazo zuri sana. Muda mfupi baadaye Adiza tayari ameshawasili nyumbani kwa Dele. Kama unavyomjua mlevi alivyokuwa hana siri, Adiza akaanza kuporomosha mapito yake yote anayoyapitia. Dele akampa sikio Adiza, akamsikiliza na akampa kumbato. Panapo pambazuka, Adiza ndio anashtuka usingizini, anajikuta yupo chumbani kwa Dele. Dele akaja na kumtoa hofu Adiza, wala hajafanya naye mapenzi. Yeye ni tofauti kabisa na sisi wanaume wengine ambao tukiona umelewa tutaichapa mpaka ichanganyikiwe. Adiza hakutaka stori ziwe nyingi, akaamka kwa hasira na kuondoka. Baada ya kipindi cha wiki moja kupita, Dele akaja kwa Adiza tena akiwa na zawadi mkononi. Adiza akagoma kupokea zawadi, hauwezi kuukaribisha ukaribu na mwanaume yeyote kwa sasa, anahitaji kuwa single. Kwa bahati mbaya sana, mama Adiza anaingia. Dele akajitambulisha kwa mama. Mama hamjui Dele, lakini hapo hapo akaanza kumkuadia kwa Adiza. Adiza hakupendezwa na hii tabia ya mama yake. Mama akaondoka na kuacha Adiza na Dele. Dele akaendelea kumwaga sera, akamtaka Adiza amkubalie kuwa mwanaume wake. Akaapa kuwa tofauti kabisa na wanaume wengine wa nyuma waliowahi kumtenda Adiza. Dele anarudi nyumbani kwake.
Anamkuta rafiki yake wa karibu sana anaita Tony. Tony anamuuliza Dele huko alipotoka kwa Adiza, je, kuna maendeleo yoyote? Anamwambia Tony maendeleo yapo, ingawa bado Adiza anakaza. Baada ya siku kusogea, Adiza akaja nyumbani kwa Dele, akafunguliwa mlango na Tony. Dele akafurahi kupokea ugeni wa Adiza, akamtambulisha Tony kwa Adiza. Kilichomleta hapa Adiza ni kumwomba radhi Dele kwa namna alivyokuwa akimkwepa na akimkataa. Adiza anasema amekubali ombi la Dele kuwa kwenye mahusiano naye. Dele akafurahi sana. Wiki ikapita. Leo Adiza anarudi nyumbani, anakutana na surprise. Dele akapiga goti na kumwomba Adiza akubali kuwa mke wake. Adiza hakuamini, hajawahi kutokea mwanaume yeyote akamfanyia hivi. Adiza akalikubali ombi la Dele kuwa mke wake. Na haikupita siku nyingi, leo ndo siku ya harusi. Adiza yupo ndani ya shela, makeup imechukua nafasi yake. Kuna ujumbe ukaingia kwenye simu yake, aende katika chumba cha bwana harusi, kuna surprise yake. Adiza akafurahi sana, ukute ameandaliwa zawadi. Adiza anapofungua mlango anamkuta mwanaume wake anamalizia kupelekewa moto na mwanaume mwenzie ambaye ni Tony. Kumbe bwana harusi anavunjwa. Adiza hakuamini, akataka kuzimia, akaondoka. Adiza akatoka nje na kuanza kukimbia isijulikane anapoelekea. Kemi akahakikisha anamfuata Adiza kwa nyuma. Adiza ameumia, hamu ya kumpata mwanaume atakayekuwa mume wake ameangukia kwa shoga. Adiza anamkaa asubuhi, anajikuta yupo nyumbani kwa Kemi. Kemi akaamka na kuja kumpa kumbato Adiza. Adiza akalia sana kwa uchungu. Adiza anarudi nyumbani, anakutana na kimbembe kutoka kwa mama yake. Mama anamwambia Adiza kilichobaki kwa sasa asafiri nje ya nchi akatafute bwana wa kizungu. Ukute riziki yake haipo kwa mabwana wa hapa nchini. Yani kwa huyu mama haina kupoa, kata mti panda mti. Kabla hata ya Adiza hajaanza kumpa vichambo mama yake, akajisikia hali ya kutapika. Mama akajua tayari huko mjukuu ameshapatikana. Huu ukawa ushindi wa kwanza kwa mama Adiza. Kesho yake Adiza na mama yake wametoka hospitali. Ni kweli Adiza ana mimba. Mama Adiza ana furaha sana, hatimaye anaenda kuitwa bibi. Sasa mama Adiza anapiga hesabu, huyu mtoto atakuwa wa nani? Huyu Dele ni shoga, atakuwa na uji wa maana wa kurutubisha yai kweli? Hapana. Hata hivyo hakukutana kimwili na Adiza. Bas ni mtoto wa Pasta Feki, mzee wa Simtu, kipenzi cha Komparange, Bwana Chuke. Mama akamtaka Adiza asijali kabisa kuhusu mwanaume wa kumuoa, atamsaidia kutafuta. Adiza hakuongea chochote, akaenda chumbani na baada ya muda mfupi akarudi na begi la nguo za mama yake. Adiza akamfukuza mama yake kwa maana amekuwa mwiba mchungu katika maisha yake. Majanga yote yanayomkuta ni kutokana na presha kutoka kwa mama yake. Adiza akamtaka mama yake kutokuja kukanyaga tena hapa. Lakini nilikuwa nafanya yote kwa ajili yako, na vipi kuhusu mjukuu wangu? Akizaliwa utapewa taarifa mama. Mama akaondoka, kamasi linamshuka. Sihitaji mwanaume anifanye nijihisi mwanamke bora, na kuhitaji wewe tu mwanangu nijihisi nimekamilika. Laiti ungekuwa wewe ndiye Adiza, ungewezaje kuitatua hii changamoto ya kukosa mwanaume sahihi katika maisha yako na umri wa uzee ukiwa unagonga hodi? Mabibi na mabwana, tukutane hapo chini kwenye comment. Find me a man, nitafutie mwanaume ndiyo jina la kazi yetu. Subscribe hivi sasa, like na share kwa wengine. Asante kwa kuichagua Evvy Movies.